Mimi naitwa Bakari Suya, asante kwa kuendelea kuikumbatia Tambua TV na kuwa kituo chako bora kila siku kuweza kukupa taarifa zile ambazo unastahili kuzipata, hususan masuala mazima ya kiafya. Kipindi hichi hukujia kila siku za juma, na mimi ni Bakari Suya na hii ni Tambua TV. Vipindi hivi huandaliwa na mtaalamu Mandai. Sasa hii leo tuna mada inayosema vijue visababishi vya mawe kwenye figo na namna ya kutibu. Karibu tuwe sambamba. Tunaanza. Anasema zipo aina za vyakula pamoja na upungufu wa vitamini fulani vinasababisha kuganda kemikali za chumvi kwenye mkojo na kutengeneza vitu vigumu kama mawe kwenye figo. Vyakula vilivyokolezwa viungo, kunywa maziwa kwa wingi, kula pipi zilizotengenezwa kwa maziwa na kutokunywa maji ya kutosha ni baadhi ya visababishi vya mawe kwenye figo. Baadhi ya dalili zinazoashiria mtu ana mawe ndani ya figo yake ni pamoja na kujisikia kwenda haja ndogo mara kwa mara, kusikia maumivu wakati wa kukojoa, mchanganyiko wa damu na usaha, maumivu ya mgongo, maumivu yanayoanzia tumboni hadi kwenye kibofu cha mkojo na homa inayoambatana na baridi pamoja na kutetemeka. Sasa unaweza ukajiuliza namna gani ambavyo naweza nikatibu tatizo hili? Usihangaike. Dr. Mandai ama mtaalamu Mandai ni suluhisho ya tatizo lako. Sasa ili kutibu ugonjwa huu ni sharti mgonjwa anywe maji kwa wingi na ale vyakula maalum. Nisikilize kwa makini. Ili kutibu ugonjwa huo, mtazamaji wa Tambua TV na mtazamaji wa Dr. Mandai TV, ni sharti mgonjwa anywe maji kwa wingi na ale vyakula maalum ikiwemo tikiti maji. Nunua matikiti kwa wingi ukienda sokoni. Sio ukifika tu unanunua vitu ambavyo vingine havina hata afya kwa ajili ya familia yako. Nunua matikiti ya kutosha. Lakini pia mgonjwa ale tikiti maji lenye uzito wa kilo 2 hadi 3 kwa siku, muda wa siku 15. Unapofika pale sokoni jaribu kutazama ambayo magenge yale, magenge yetu ya mtaani yale ambayo at least matikiti yake ni mazito, at least kilo 2 hadi 3 kwa siku. Yani liwe na uzito wa kilo 2 hadi 3, lakini kwa siku, muda wa siku 15 ambalo utakuwa unalitumia hilo tikiti maji. Lakini pia anywe glasi 2 za maji ya dafu kila siku muda wa mwezi mzima, au atafune mua mmoja kila siku muda wa mwezi mmoja. Sasa tunaona kuna baadhi ya miwa hivi sasa ya mjini ile inapitishwa, inakatwakatwa kifuko 500, wengine 200, jinsi ambavyo mtu anauza. Sasa jaribu kununua ule mua wenyewe ule. Daktari anasema nunua ule mua wenyewe ili uweze. Pia kuna muda mwingine nao mua ukila na maganda yake una faida kubwa kwa afya yako. Cha muhimu tu uoshe vizuri ili uondekane na mambo mengine. Kama una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo cha kutolea huduma za afya. Kama kawaida tupo Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali mgonjwa yote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Nakwambia tena, acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Au tupigie kwa namba 07 45 900 600, 0745 900 600. Iwapo nataka ufafanuzi jambo lako, namna ya kufika katika kituo chetu, pia unaweza kumwandikia Dr. Mandai kupitia email yake drmandai@gmail.com, yani dkmandaitz@gmail.com, au tembelea TV ya Tambua TV ama Dr. Mandai TV YouTube. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Wataalamu siku hizi ni wengi, ila Dr. Mandai ni mtaalamu wa kipekee. Karibu upate afya upate tiba zake, utanishukuru. Mimi ni Bakari Suya, mtangazaji wako wa kipindi hichi ambacho kila siku nakuletea taarifa hizi za afya.